Hello dears, hope you're well na karibu sana Malkia Foods. Leo tunajifunza kupika carrot cake rahisi, nzuri na tamu mno mno mno, unaweza kusimulia. Okay, kwenye bakuli letu tutaanza kupima unga wetu na tutapima unga gramu 250 ama robo kilo. Hakikisha umepima unga wako vizuri kabisa na upate ratio nzuri. Step namba 2, tutachekecha unga wetu na katika kuchekecha tutaongeza baking powder, baking soda, alafu nitaweka na chumvi na pamoja na mdalasini. Mahitaji yote na vipimo nimeandika kwenye description box hapo utakuta na itakurahisishia sana kufanya hii recipe. Sasa endelea kuchekecha unga wako vizuri na utachekecha ili kuupa hewa lakini pia kufanya uwe msafi. Ukishachekecha vizuri, changanya na mwiko wako ama spatula na alafu utaweka pembeni tayari kwa step nyingine. Baada ya kuweka pembeni, chukua bakuli lako lingine la kuchanganyikia, weka mayai 4 kama ni mayai ya sasa naweka mayai 6 kama ni ya kienyeji kwa sababu ni madogo. Siku zote ukiwa na beki hakikisha unatumia mayai ya kisasa. Mimi sikuwa nayo na nilibeki usiku, kwa hiyo nikaamua kutumia mayai ya kienyeji, lakini mayai ya kisasa ni mazuri zaidi. So utapiga kama kwa dakika 2 mpaka 3, alafu utaongeza sasa sukari. Ukishaongeza sukari, na unaweza ukatumia sukari pia ya rangi au brown sugar anasema, lakini mimi nimetumia white sugar kwa sababu pia inasagika vizuri zaidi. Utapiga mpaka sasa uone inaanza kuwa nyeupe na inakuwa creamy kama vile unavyopiga bata. So usiwe na haraka, kisha unapiga tu mchanganyiko wako vizuri, lakini pia kisha haupigi kupitiliza. Ikianza tu kuwa mweupe vizuri na kuwa fluffy kama vile mzito, umedouble in size kama unavyoona hapa, unajua sasa ni tayari na tunaweza tukaendelea na step nyingine. Hapa nitaweka maganda ya machungwa na tutapiga tena. Leo tunapika carrot cake, lakini tunataka iwe na ladha fulani hivi ya chungwa kwa mbali. Mtu akila haelewi ni ladha ya nini na itamsaidia sana kupata ile flavor. Baada hapo tutaweka juisi ya chungwa pamoja na mafuta, alafu tutaendelea kupiga. So tutapiga tena na yenyewe kuchanganya kama tu dakika nusu dakika hivi, alafu tutaanza sasa kuweka ule unga wetu ambao tulikuwa tumeuandaa. Utaweka kwa mbili na utakuwa unachanganya na mwiko, hamna haja tena ya kutumia mashine. Unapochanganya na mwiko inakusaidia usi overmix, kwa sababu uki overmix keki yako ukija kupika itakuwa ugali. So unachanganya na mwiko tu taratibu, hakikisha tu unga wote umeincorporate vizuri kama unavyoniona mimi. Sasa kumbuka tumesema tunapika carrot cake na ulikuwa unawaza mbona hatujaweka carrots. Huu muda sasa ndio muda wa kuweka carrots zako na kisha umezigrate finely na nyembamba vizuri ili zi incorporate vizuri, lakini pia ziive vizuri. Kwa hiyo utaweka carrots ambazo utazipenda zaidi, utapenda kama ni nyingi zaidi ni sawa, na mimi nimeongeza fruits, kwa hiyo nimeweka zabibu kavu pamoja na almonds ambazo nimezicrush. Sio lazima, unaweza kuweka zabibu tu ama unaweza ukaskip pia hii process kama hauna, pia ni sawa. Changanya tena vizuri alafu uweke sasa kwenye baking tray yako. Mimi nimetumia yenye shape ya hivi, unaweza ukatumia shape yoyote kabisa ulionayo na ukabeki keki yako ikatoka nzuri. Hakikisha unakuwa umeipaka bata na hakikisha pia unaweka kwa kiwango sahihi, usiweke nyingi sana kwa sababu haitaiva vizuri, kwa sababu tumeweka pia vitu vingi kwenye keki. Weka kwenye oven yako na beki kwa moto wa 180 kwa dakika 45 mpaka lisali moja. Ikiiva, chukua kijiti cha mshikaki ama kijiti cha toothpick, ingiza hivyo, ikitoka kisafi unajua keki yako ni tayari na tayari kwa kuliwa. Unaweza kuongeza creams ama butter na kuenjoy zaidi. Natumaini utajifunza, usisahau kusubscribe na karibu sana Malkia Foods. Bye.